Uzinduzi wa kampeni ya utoaji dawa kinga ya kuzuia matende, mabusha na minyoo kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, huduma hizi zitatolewa kwenye wilaya tatu, wilaya ya Ilala, Kinondoni na Temeke, kwa siku kuanzia leo tarehe 24 mpaka tarehe 30. Zoezi hili linawalenga kuanzia watoto wa miaka 5 kwenda juu. Kwa hiyo ukiangalia utaona linahusisha sehemu kubwa ya wananchi wa Dar es Salaam, na kutakuwa kuna vituo vya afya katika wilaya hizo, lakini pia kutakuwa kuna watu wanapita kwenye maeneo mbalimbali kuweza kuhamasisha juu ya utoaji wa dawa hii. Dawa hii inatolewa kwa ajili ya magonjwa haya ambayo magonjwa yasiyopewa kipaumbele. Ni magonjwa ambayo yanakuja kimya kimya, ukiona mpaka dalili zake zimetokeza, maanake tayari ugonjwa umeshakuwa mkubwa. Unaweza ukawa una vimelea vya ugonjwa huo, lakini ukawa bado haijatokeza maradhi. Ukiona mpaka maradhi yamejitokeza, ujue sasa tayari tatizo ni kubwa. Lakini tunafahamu tiba ni kinga, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo ndio maana kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Afya na shirika la Crown Agent tumeweza kupata nafasi hii mkoa wa Dar es Salaam ili kuweza kuwapa wananchi dawa kinga hii ili kuweza kuzuia maradhi haya ili watu wasiwe na maradhi na ambayo yanasababisha pia baadhi ya maradhi mengine yanasababisha upofu, wengine vilema, kwa hiyo kupunguza nguvu kazi ya nchi, lakini pia nguvu kazi ya familia. Kwa hiyo kuanzia leo kwa mkoa wa Dar es Salaam, kutoka hapa dawa zimetolewa, lakini pia kwenye maeneo hayo dawa pia zinatolewa. Tuhamasishe wananchi au wakazi wa Dar es Salaam ili waweze kutuunga mkono kwenye zoezi hili kwa kujitokeza au kuwapokea watu ambao watakuwa wamepita kwenye maeneo yao kwa ajili ya kutoa dawa hizi. Niseme survey ilifanyika ilionyesha kwamba wilaya ya Ubungo na Kinondoni maambukizi yako chini ya 2% ambapo sio mengi, lakini wilaya hizi zingine maambukizi yalikuwa yanaonyesha yako juu. Kwa hiyo ngoja tuzihakikishe, tuwape dawa wakazi wa wilaya hizi ili tuweze kupunguza maambukizi. Unapopunguza maambukizi kwenye wilaya hizo ni kwamba umepunguza sehemu kubwa ya maambukizi katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Na kama utaona katika wilaya hizo tatu tumelenga watu karibu milioni 4 ambao tutawapa dawa hizi, ambapo na 90% ya au milioni 4 sisi tukifanikiwa kuwapa dawa tutakuwa tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo niseme tena, niwaombe wananchi wa Dar es Salaam wajitokeze kwenye umezaji wa dawa hizi.
Nimekuja hapa kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala. Leo tulikuwa tuna zoezi hapa la kuzindua ili zoezi la ugawaji wa tiba kinga kwa ajili ya magonjwa ambayo sio kipaumbele, yani NTD. Kama inavyofahamika, wataalamu walishapewa mafunzo kwa maeneo mbalimbali katika wilaya tatu ambazo ni Ilala, Temeke pamoja na Kinondoni. Kwa leo ndio tulikuwa tunazindua zoezi rasmi katika mkoa wa Dar es Salaam ambapo litafanyika kuanzia leo mpaka siku ya tarehe 30. Kwa hiyo wito wangu ni kwa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanapata dawa hizi, wanapata tiba hizi kama ambavyo mheshimiwa, kama ambavyo mganga mkuu na wenzetu wa Wizara ya Afya wamefafanua madhara ya magonjwa haya ni makubwa sana. Nafikiri nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi, mlikuwepo wakati wa mafunzo, tulionyeshwa jinsi ambavyo magonjwa yalivyokuwa na athari kubwa. Kwa hiyo wito wangu nasisitiza tena pia wananchi wajitokeze kwa wingi kwa sababu tiba hii inatolewa ni bure, na mimi mwenyewe nimeshiriki kwenye zoezi, na mimi pia na nyinyi waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, mmeshiriki kwenye zoezi. Kwa hiyo wananchi wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanapata matibabu ya kinga kwa ajili ya magonjwa ya matende na mabusha. Na inasemekana kwamba ni magonjwa ya kipaumbele kwa sababu watu wengi wamekuwa na imani ya kishirikina juu ya magonjwa haya. Kwa hiyo sio kwamba yanahusishwa na imani ya kishirikina, ni ugonjwa tu wa kawaida, lakini ukiwahi ukapata kinga, ukapata tiba, basi inakuwa imekusaidia. Kwa hiyo watu wajitokeze wapate matibabu.
Mimi naitwa Suleiman Jafari, nakaa Kitunda. Pena kutokana na magonjwa ya mlipuko yako mengi, na kama tulivyoambiwa kuna matende, kuna mabusha, umeona, na dawa zimekuja bure, hatuhitaji kutoa hela aina yoyote. Kwa nini tunakataa kujitibia wenyewe? Mimi napenda wote tujumuike. Kwa sababu gani? Yale magonjwa mengine maambukizi, unapojikinga mapema huwezi kumwambukiza na mwenzio, kwa sababu kuna akina mama sisi tunatembea nao. Umeona, nafikiri mimi kama nina busha au na magonjwa mengine nikimuingilia inakuwaje? Sina muambukiza na yeye atamuambukiza na mwingine, ila nikishaanza kujitibia mimi na maisha wote tunakuwa tuko katika hali salama.
Umeona? Kwa hiyo sisi tunashukuru serikali kuleta vitu kama hivi. Umeona? Kwa watu waelewa kama sisi. Na wale kwa sio waelewa inabidi sisi tuwaelimishe. Kwanza wasiwe waoga. Kwa sababu sasa hivi watu wamekuwa waoga kwa kusema bana wazungu wanaita dawa kwamba sisi wa Tanzania tutakufa. Kumbe hamna kitu kama hicho.
Naitwa Lailati Swalehe, natokea Mbezi kwa Msuguri. Nashukuru sana kwa kunipa huduma yenu. Nimeipenda. Nitalinda afya yangu vizuri na nitajitahidi tena nije tena nipime, niangalie kama minyoo imeisha au tatizo lingine lisitokee.
Naitwa Mahmudu Hussein Chilo. Ni mkazi wa hapa Dar es Salaam. Natokea Mbagala Kiburugwa, wilaya ya Temeke.
Umetoka Temeke kuja kupata dawa hapa Buguruni, unajisikiaje kupata dawa hii?
Mimi nilikuwa katika shughuli zangu za kuendeleza taifa, ni katika pitapita zangu ndio nikakuta hapa kuna watu wamejaajaa. Sasa katika kuuliza ndio nikafahamishwa kwamba kuna tiba. Mimi nawashauri kwamba ni vizuri kwa kila Mtanzania kucheki afya, kwa sababu afya ndio kila kitu. Iwapo kama huna afya na mambo mengine yote huwa yanasimama.